Mathayo 27 kuanzia mstari wa kwanza. Mathayo 27 kuanzia mstari wa kwanza, aliyepata asome kwa jina la Yesu.
Neno la Mungu linasema hivi: Alipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua.
Tunasoma maandiko Mathayo Mtakatifu mlango wa 27 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu na makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha. Akasema, nalikosa niliposaliti damu isiyo na hatia.
Akasema, nalikosa niliposaliti damu isiyo na hatia. Tukae chini. Watu wanasherehekea siku ya leo kifo cha Yesu mkombozi wetu, na aliyemsaliti Yuda alipoona wanamtesa, alipoona wanamwangamiza, alikuwa amepewa pesa, akataka kurudishia pesa, akawaambia kwamba nimemsaliti yeye ambaye hakuwa na makosa. Unaishi duniani humu, wacha nikwambie ukweli ya kwamba kuna wale ambao hawapendi kukuona, kuna wale ambao hata kufika siku ya leo ni bahati tu. Yuda alipoona akasema, halo, nimemsaliti kumuua yeye ambaye hakuwa na kosa. Pigia Yesu makofi. Endelea kusoma, msomaji, endelea kusoma, endelea kusoma, endelea kusoma.
Neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 3: kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani wazee vile vipande 30 vya fedha. Akasema, nalikosa nalipoisaliti damu isiyokuwa na hatia. Wakasema, basi haya yatupasani sisi, yaangalie haya wewe mwenyewe.
Amen. Wakamwambia Yuda ya kwamba haya hayatupati sisi, yaangalie haya wewe mwenyewe. Haleluya. Unapoishi juu ya kwamba hii siku, tembea huko nje, tembea kote kote dunia mzima, Wakristo wanasherehekea hii siku. Haleluya. Wakristo dunia yote wanasherehekea hii siku. Haleluya. Hii si sherehe ya Waislamu. Amen. Hii ni sherehe ya Wakristo peke yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yuda alipoona ya kwamba wanakaribu kuelekea kumuua Yesu akasema, amen, nimemsaliti. Amen. Mwenye hakuwa na dhambi nami nimemsaliti. Yuda akarudishiwa pesa, wakasema pesa hapana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokataa pesa, kabla Yesu afe, Yuda alienda akatupa hiyo pesa, akaenda. Haleluya. Biblia inasema kwamba Yuda hakuuawa, Yuda hakunyongwa, Yuda hakunywa sumu, ila alienda akaruka juu, akaanguka, matumbo yake ikapasuka. Sema amina. Sema amina. Yuda hakukufa, lakini haleluya, alikufa mbele ya Kristo. Amen. Kwa hivyo unaposherehekea siku hii, jua ya kwamba ni siku ya maana sana kwako. Kama kuna yeyote ambaye anakupangia mabaya, hii siku tunapoisherehekea, haleluya, wacha Mungu amkusaidie yule mtu anayekuwazia mabaya afe mbele yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna wachawi, Halo. Aliyekuwa bodyguard wa mfalme Ahasuero, Haman hakumjua Mungu. Na Haman alipoona Mordekai anaomba sana, akataka kuwaza kwamba yeye auawe. Haleluya. Kuna watu ambao hawapendi tunapofanya kazi ya Mungu. Hata tunapoishi kuna wale ambao hawapendi. Lakini leo nakutangazia kwamba haleluya, wale ambao wanakupangia mabaya wafe, wafe, haleluya, wafe, wafe, haleluya. Kabla. Sema amina, amina, amina. Yuda walipokataa pesa zile, unajua kuna mtu anaweza kuangamiza, kupangia mabaya, lakini Mungu akiwa pande yako wewe ni mshindi. Amen. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Yuda alikufa mbele ya Yesu. Nisome pia Mathayo 26 mstari wa kwanza hadi 3. Mathayo 26.
Linasema hivi: Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe.
Yes. Yesu akaambia alijua. Amen. Najua kwamba ametengeneza njia kwa ajili ya mimi, najua kwamba Bwana ametengeneza. Yesu alijua. Yesu alijua. Halo? Yesu alijua atakufa, na kabla ya siku yenyewe kama leo kufika, kama Jumatano, Wednesday, Yesu akamwambia wanafunzi wake kwamba siku mbili zaja na mimi nitawaacha, nitasulubishwa. Haleluya. Yesu alijua. Haleluya. Kwa hivyo saa ingine ndoto usaidie mtu. Yusufu alikuwa ndani ya gereza, akawa kule gerezani, mfalme aliyemfunga akaota ndoto ya kwamba kuna ng'ombe 7 wanono, kuna ng'ombe 7 wakonda. Haleluya. Na akaona kana kwamba wale ng'ombe wakonda wamemeza wale ng'ombe wanono. Haleluya. Mfalme hakulala, alikosa usingizi, akawaza, akawazua, mbona hii ndoto? Mfanyakazi wake akamwambia kwamba kuna mtu. Wewe mwenzako, kuna mtu. Kuna mtu ingawa yuko ndani ya gereza aweza kuambia ambao na ndoto yako. Haleluya. Yusufu alimwambia mfalme ya kwamba miaka 7 ni njaa na miaka 7 ni ya shibe. Amen. Kwanza itakuwa na shibe sana, baada ya shibe utakuja njaa. Alo, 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 alo. Alo, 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 alo. Akaambia Yusufu, toka gerezani ukaje ukawe mlinzi wa haya maghala. Amen. Kwa hivyo Yesu alijua ya kwamba siku zaja mbili yeye atafanya nini? Atafanya nini? Atasubiri na atakufa. Kwa hivyo hata sisi nchi ya Kenya, nchi inayotawaliwa na Wakristo, walijua leo, si ndio? Na wakapeana nchi yote, dunia mzima. Haleluya. Hii Friday watu hawaendi kazini. Haleluya. Dunia mzima nchi inayotawaliwa na Wakristo. Lakini nchi za Waislamu sijui kama wanapeana hiyo, sijui, lakini sijui. Hiyo Waislamu wana tikati yao kabisa. Amen. Lakini nchi zote ambazo zinaongozwa, amen, tunapeana muda. Hata kule kazini watu wanangojea, wanaofanya kazi hapo walingojea sana. Ndio unaweza ngojea na isiyo holiday, si ni kweli? Lakini walingojea, ama itapita. Amen. Walipotangaza wakajua kumbe kwa hivyo siku mbili kabla zifike, Yesu alijua. Haleluya. Yesu alijua ya kwamba yeye ataondoka. Saa nyingine omba. Omba, omba, utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa Alijua atakufa, akasema ya kwamba roho yataka kutoka, lakini mwili unaogopa shauri utaumia. Mwili si wa hapa. Haleluya. Mwili ni wa hapa, roho si ya hapa. Haleluya. Halo? Halo? Mungu akamwambia shetani ya kwamba anapomwendea Ayubu, kusa mwili wake, kusa kila nyama, kusa mahali popote, lakini usiguze roho yake. Haleluya. Roho ni muhimu kwa mwanadamu yote. Roho ndio inakusaidia kuishi. Roho inafanya wale wako hapa ni roho iliyowaambia niende kesho. Mpe mwenzako ni roho aliniongoza. Kuuza yeye pia ni roho aliniongoza. Yes. Halo? Kama si roho, kama ni moyo, moyo utakuzuia. Haleluya. Kumbukumbu 6 inasema kwamba sikiza ewe Israeli, penda Bwana Mungu wako kwa moyo na kwa roho na kwa nguvu. Moyo utakushawishi usiende, lakini roho inataka kumuona Bwana. Haleluya. Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Leo nataka tuombe sana. Kitabu cha mwisho soma Luka 24 mstari wa 5. Msomi soma kitabu cha mwisho Luka 24 mstari wa 5.
Biblia inasema hivi, Luka 24 mstari wa 5. Na walipoingiwa na hofu na kuinama kifulifuli hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Amen. Wamama walienda kumtafuta Yesu, kumwangalia pale kaburini. Haleluya. Wakapata, haleluya, hata kabla wafike, malaika alishuka akawaangalia wale wamama wanalia, wanaomboleza, wameshangaa, hawana furaha, hawana amani, wana wasiwasi kwa ajili mpendwa wao amekufa. Yesu akawa, Roho Bwana akawaangalia, malaika akashuka kuambia kwamba mbona mwatafuta mtu aliye hai ndani ya wafu? Pigia Yesu makofi. Aliwaambia, mbona mwatafuta mtu aliye hai ndani ya wafu? Haleluya. Hawa walifikiria kwamba wanaenda kumwona Yesu, wanaenda kuona mwili wake, mwili ambao wenda umeoza, mwili ambao wenda umeharibika, mwili ambao wenda hauna Roho Mtakatifu. Lakini malaika waambia kwamba mbona mwatafuta mtu aliye hai ndani ya wafu? Haleluya. Hata ukiwa ndani ya shida, kaa ukiwa hai. Hautakula wewe, kaa ukiwa hai. Shauri Roho Bwana yu ndani yako. Amen. Baada ya kufufuka alitoka. Haleluya. Bwana Yesu sana. Yeye alipobatizwa alitoka, akasema ya kwamba Roho Bwana yu ndani yangu kuhubiria, halo halo, habari njema, waliofungwa kufunguliwa, waliosetwa kuwekwa huru. Haleluya, na kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Hey, haleluya! Ninakwambia kwamba mahali hapa tumekuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Miaka zote umekosa amani, miaka zote umekosa furaha. Habari yangu leo ni ya kwamba nimekuja kukutangazia mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Yesu akawafu, yeye amefufuka, usimtafute tena. Halo, mutafute kwa watu walio hai. Watu walio hai hawana chuki, watu walio hai hawana wivu, watu walio hai hawaweki. Haleluya! Watu walio hai kila wakati. Sehemu yangu rafiki katika kweli. Haleluya. Bwana kweli.
Wafu, ndani ya wafu. Walifikiri wamekuzika, walifikiri wamekumaliza. Nakwambia hapana, waambie hapana, waambie hapana. Yesu aliyeshinda kifo, Yesu aliyefufuka, hayuko tena ndani ya wafu, amefufuka. Yeye amefufuka, Yesu amefufuka, yeye amefufuka, Yesu amefufuka, yeye amefufuka, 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 amefufuka. Jina la Yesu. Kweli nitamkapo. Ninakwambia Yesu ako hai. Unapokesha mkesha wa leo, waliodhani wamekumaliza, hapana. Wende watangaziwe back to the center. Watangaziwe ya kwamba hawatakuua, hawatakumaliza, hawatakufunga, hawatakuzuia. Yesu, Yesu ako na wewe. Mama uliye hapa, Yesu anakujua. Mzee uliye hapa, Yesu anakujua. Wewe tena uko ndani ya waliorogwa, kuanzia leo umefunguliwa. Walifikiri wamekumaliza, hautaamka tena, hautasonga tena. Malaika aliwaambia kwamba wacheni kumtafuta mtu aliye hai ndani ya wafu. Hikesha mwaka huu na kutabiria kufunguliwa kwako na kutanguliwa. Na kutabiria walisema hautaolewa, hautaoa, na kutabiria ya kwamba wamekuondoa ndani ya waliorogwa, wamekuondoa ndani ya waliofungwa, wamekuondoa.
Oh. Amen.
Yesu anaweza yote. Yesu anaweza yote. Alijua itakuwa, lakini furaha ni ya kwamba alishinda kifo, alishinda kifo.
Hallelujah.
Na umbali huu, watu wa praise, mlio praise hapa, Mungu ananiambia niwaambie mchana wa usiku huu, hamjatoka hapa mlipokuja. Yesu amewamulika leo, ameangalia mateso yenu, ameangalia mnapotembea. Hamuimbi kwa ajili mwingine, munamuimbia Yesu, munamuimbia Yesu, munamuimbia Yesu. Malaika alisema msimtafute mtu aliye hai ndani ya wafu. Kifo ya uchawi hapana, kifo ya uganga hapana, kifo ya umaskini hapana, kifo ya ugonjwa hapana. Nasema kifo hapana, kifo kuzikwa hapana, kukosa kuolewa hapana, kukosa mtoto hapana, kukosa mume hapana, kukosa kazi hapana, kukosa chochote hapana. Kwa sababu malaika anasema mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, nakutangazia hauko tena ndani ya wafu.
Hallelujah. Aha. Oh. Aha.
Pamoja na wewe, pamoja. Safari hii tembea na Yesu.
Kuona mwili wa Yesu. Yesu malaika akamwambia kwamba msimtafute.
Oh, aliye hai.
Hii kesho ulisema tu wacha niende kuona. Shauri Yesu anafufuka, wacha niende kuona tu. Mimi nakwambia sio kuona peke yake, hapana. Sio tu kuona, hapana. Sio tu kuona, hapana. Umekuja kufunguliwa, umekuja kuwekwa huru, umekuja kumuona Yesu. Waliofikiri wamekuroga, wakafikiri wamekufunga, ninawatangazia wenyewe watakufa, wenyewe wataangamia, wenyewe wataangamia, wenyewe watapotea.
Aha. Hey.
Yuda alijinyonga mwenyewe alipoona Yesu anapigwa, anateseka, akawapatia pesa. Niliyesema kwamba pesa ambayo Yuda alipeana ilinunua mahali pa makaburi. Najua hata wewe, ole wao, ole wao mchana wa leo, ole wao mchana wa leo.
Hallelujah.
Nimewaza kusafiri, nikasema hapana, Mungu, una habari njema kwa watu wa kesha mchana leo. Una habari nataka niambia watu hao kabla nisafiri leo, wacha niwaambie kwamba wasimtafute Yesu ndani ya wala, wasikutafute tena ndani ya wachawi. Leo aliyekufunga, haleluya, kesho atalala, kesho atahangaika, anadhani kutafuta kushika mkono, na atakuona. Shauri Yesu amefufuka.
Hallelujah.
Simama. Nionapo ama kama shwari au ni kwa hali zote ni salama. Imba tena, nionapo Ya juu. Waweza, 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 Mwokozi, waweza mambo yote. Baba, waweza, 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 Mwokozi. Baba Mwenyezi Mungu, ni kweli wewe unaweza, na hauwezi tu, hapana, unaweza mambo yote, kwa sababu Mungu Baba, wewe ni mwaminifu. Ulijua siku ya kusulubishwa hata kabla siku ifike, ukawaambia ni siku mbili zinakuja. Mungu ulijua. Naomba mchana wa leo Baba Yesu, naomba leo kama mwanadamu mtakatifu, umeona kesha siku ya leo, wamekuja Baba Yesu kukushuhudia, wamekuja tu kuona hii siku, lakini siku uliposhuka kwa mama ukawaambia wasikutafute ndani ya wafu, kwa sababu wewe tayari umefufuka. Naona leo mtu mahali hapa aliyefungwa na ukoo wao, aliyefungwa na wachawi, aliyefungwa asisonge, aliyefungwa asiolewe, aliyefungwa asioe, aliyefungwa asizae. Baba, na imani moja, naomba kama mwanadamu Jehova Yesu, ulisema nisafiri kwenda Western, nije hapa kutangaza habari njema, kumtangazia mwaka uliokubaliwa, kumtangazia mwaka wa uponyaji. Baba, leo namuombea huyu ambaye amejihurumia usiku na mchana. Yesu anawaza, anawazua. Baba, navunja vunja na choma choma kila uchawi na uganga, kila miti shamba ya kila aina, hata majini wanaofuga na ng'oa ng'oa leo, na choma choma leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, siku sio jana, siku sio kesho, siku sio juzi, siku ni leo, siku ni leo, siku ni leo, siku ni leo. Baba, wakumbuke, kumbuke we Bwana, kumbuke. Baba, nanyosha mkono wa kulia, kuna wenye nguvu zote mtakatifu, kuna waliosema unafaa, uliosema una nguvu, kwa walio ndani ya kanisa, walio mbele na walio nyuma, nanyosha mkono wangu kwao, ukafikie popote walipo. Unajua haja ya moyo wao, unajua ombi lao Bwana, unajua ombi lao Bwana. Kuna wengine wako mahali hapa ni wanafunzi wamekosa karo ya kujiendeleza na masomo. Baba, fungua njia ya masomo. Yesu, fungua njia ya masomo. Sio kupenda kwao, walifikiri wamekufa, lakini furaha ni ya kwamba hawamo tena ndani ya waliofungwa. Ili leo Jehova Yesu wamefunguliwa. Fungua wazazi wao, fungua karo ya watoto, fungua karo ya watoto, fungua wale ambao wamefungwa. Baba, leo sio jana, leo ndio siku uliyopanga. Baba, naomba, naomba, naomba Baba Yesu, Tazama, wamewacha manyumba zao, wamejua ni siku ya pekee, wamekuja kukuona Jehova Yesu. Natangaza kwao wale waliokuona Baba Yesu walikofunga walipata ushindi. Anajibu maombi, anajibu maombi, anajibu maombi, Bwana unajibu, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Baba, ni kweli unajibu maombi. Mchana huu, asubuhi ya leo, Jehova Yesu, iwapo kuna lolote la andama huyo aliye hapa la nyumba yao linalofanya asisonge, Baba Yesu, hata ile ambayo amesahau. Petro alisema baada ya kwamba unajua yote. Baba akamsamehe, Baba akamsamehe, o Yesu akamsamehe. Ila kuanzia leo anapotoka mahali hapa, huu mwaka kuanzia leo afunguliwe na atangaze mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Jina la Yesu naomba nikiamini.
Amen.
Tuseme sote amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Ee Bwana, Ee Bwana, kweli kwa Bwana nipande milima, oh. Bwana Yesu asifiwe. I told Daddy, Daddy, whether you have a yoke ahead, but don't go home. We need you in this kesha. Kwa sababu yeye ndiye alikuwa na ufunuo wa hii kesha ili tuwe naye. And I respect that because he had the voice. Neno kama hili sisi tungepata wapi? Walidhani wewe sasa uko katika wafu, waambie umefufuka. Uyuko tena kwa wafu, uko uhai. Waliyekuwa wamekudumisha, waambie uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Ukiuliza kila mmoja hapa chenye anapitia, mtu akianza kukueleza moja kwa moja, unasema kumbe kuna vita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini all over sudden that has spoken the way Jesus went through a lot. They thought that they have crucified, that they have killed him, but they didn't know that that man is living. Hallelujah. Hata wewe pigia dadi makofi mazuri. Kama umebarikiwa, acha ai, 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 ai. Yani they thought that I am dead. Hallelujah. Walidhani nimekufa. Wakasema tumemmaliza. Wengine wakikuja Nairobi wakasema sasa tumemtoa mpaka kwa boma, aende akakufie mbali. Hawajui sasa ndio umeshika moto. Ukienda wewe ni moto wa kushangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Hey, pigia dadi makofi Bwana. Don't take that sermon for granted. Ee Bwana
Kwa imani
nisimame, nipande milima yote.
E Bwana, E Bwana,
Ee Bwana unipandishe.
nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia ya mbinguni, nitafika kwa imani.
Oh, Bwana, oh, oh,
E Bwana,
Bwana,
inue
inue. Inua tu mikono yako juu. Yeah. Nisimame, nipande milima yote.
Bwana,
Ee Bwana, nipandishe.
Nataka
Oh.
nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, nitafika kwa imani. Ee Bwana, unipandishe, Ee Bwana,
Bwana,
inue kwa imani,
kwa imani nisimame, nipande milima yote.
Bwana,
Ee Bwana, nipandishe.
Ee Bwana,
Ee Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana, unipandishe. Tukiwa katika hiyo hali,
Nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu, nitafika kwa
through the sermon, naomba kama umeketi usimame. Oh, we have to be in one accord. Don't take it ordinary.
Ee Bwana,
I have a request.
unipandishe.
Maybe kuna vile umestruggle mpaka kuna pahali ulisema sasa mimi nimekata tamaa. Through the words and what God has offered us today, na kuomba kama uko na unataka uombewe, songa tu hapa mbele tuombe pamoja. You feel that now it is over. I have to be a new creator. Kuja tu mbele, songa tu mbele, usiogope, kwa sababu that your partner mwenye unaangalia saa zingine ukiwa kwa corridor will never help you. Just move forward.
Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea nawe pamoja
Oh. Pamoja na wewe,
pamoja
pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
katika safari
Roho ananiambia, haleluya, kila mmoja hapa, kila mmoja hapa
Amina.
Wafilipi mlango wa 2:9 sema kwamba kila goti litapigwa chini na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ni Bwana. Naomba kama unanisikia, mimi ningesafiri leo, sijakwambia kufanya nini nyumbani, lakini nimekosa kusafiri ili Bwana akufungue. Piga magoti yako chini, niombe na wewe. Haujui mbona nimekosa kusafiri leo. Kwende Mungu amenituma kwa ajili ya wewe ulio mahali hapa. Mimi nikaamua niende jana, sikwenda, leo sijaenda. Lakini najua Mungu alisema nije kwa sababu yako. Mungu ana sababu ya mimi kuwa mahali hapa. Walimtafuta Yesu ndani ya wafu. Malaika aliwaambia msitafute huyu. Mbona mtafute mtu aliye hai ndani ya wafu? Yeye ameshinda kifo. Yeye sio mfu tena. Ninakutangazia leo, ulipiga magoti chini. Walifikiri umekwisha. Wacha washangae kuanzia leo. Shauri tena uko ndani ya wachawi na waganga. Waliokupangia sio hao tena. Mungu amekuona. Alikuja safari yako mchana wa leo, usiku wa leo, ili nikwambie hauko tena ndani ya wafu. Mungu amekuona leo. Mungu amesikia kilio chako. Mungu ameona mateso yako. Mungu anaona unayopitia. Hata mengine hawaambii watu. Ninakuambia leo, Yesu amekuona. Amekutoa ndani ya waliorogwa. Amekutoa ndani ya waliofungwa. Amekutoa ndani ya walioambiwa wasiolewe. Wale walioomba wasichanganye kwa nyumbani, wasiweze kununua shamba, hata pikipiki, hata baisikeli. Unanunua gari, wacha pikipiki. Unanunua gari, unajenga nyumba kubwa. Utanunua ploti kubwa Nairobi. Hadi kwamba utanunua ploti, kwa sababu leo Mungu amekufungua. Mungu amefungua maisha yako. Mungu amefungua ndoa yako. Umehangaika bila kuolewa. Nasema leo waliokuzika watashangaa, kwa sababu tena leo haumo ndani ya waliokufa, haumo ndani ya waliorogwa, haumo ndani, haumo ndani yao. Yesu, naita jina lako mchana wa leo. Uliambia Yona, enda Nineve. Yona akaamua kwenda Tarshishi. Uliambia Yona sio njia, nakwambia enda Tarshishi. Yona alikataa, akapanda ndani ya merikebu. Alipotupwa chini, samaki ilimumeza mpaka Tarshishi. Hapo najua mchana wa leo imekuwa Yona kutangazia mtu aliyefungwa kufunguliwa kwake. Tumetua mahali hapa kesha ya leo, sikupanga kukesha Jehova Yesu. Tumetua mahali hapa Jehova Yesu kuambia mmoja mahali hapa, Mungu amekuona, Mungu amekusikia kilio unacholia, mateso unayoteseka, Mungu amekuona. Mungu amekuona mama, Mungu amekuona kijana, Mungu amekuona msichana. Kuanzia leo hautabaki ulivyoingia hapa, hapana. Hautabaki ndani ya mateso, hapana. Hautabaki ndani ya mahangaiko, hapana. Kuanzia leo wewe utakopesha wala hautakopa. Utakopesha wala hautakopa. Haleluya! Utakopesha wala hautakopa. Natangaza leo kufunguliwa kwako. Natangaza leo ushindi wako. Natangaza leo huru. Uwe huru. Uwe huru. Jina la Yesu uwe huru. Jina la Yesu uwe huru. Jina la Yesu uwe huru. Mara mbili uwe huru. Jina la Yesu uwe huru. Shetani wa mahangaiko, Yesu choma. Yesu choma. Fire. Watoto.
Sema asante Yesu. You have done what no man
You will do.
You will do what no man can do.
I have no
I have no other
Mariboko arabakatia bakosaya bokoya.
I have no
I have no other God but
Jesus, I have no other God.
I have no other God but
Father, I have no one.
I have no other God but
Yes, you are God, Lord.
You have done what no man
And you will do.
You will do what no man can do.
Thank you, Jesus.
Na ni kwa sababu tumefunguliwa.
Thank you.
I want the man of God, who is Pastor Eric,
Thank you, Jesus.
to put everything
Thank you.
in a conclusion of God. And therefore I welcome you, man of God.
Thank you, Jesus. Thank you.
Hallelujah.
Hallelujah.
None like you, God.
We want to pray. Tunataka tuombe Mungu. Amini ya kwamba katika Isaya 40 mstari wake wa pili, Biblia inasema sasa tufurahie, kwa maana ndiko inatu encourage Jerusalem, watie moyo, maana katika yale waliokuwa wamepitia yameisha. Their warfare has ended. Vita zile walipigia yamekamilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Machungu waliopitia yamekwisha.
Thank you, Jesus.
Mateso waliopitia yameisha, maana imetundikwa pale msalabani. Kwa hivyo turejee katika msalaba, yote yamefanya nini? Yamekwisha. Tunapoomba amini. Isaya 45 53 aya yake ya 5 inasema, kwa sababu ya machungu tuliyopita, basi alidungwa na kwa mapigo yake tumeponywa. We are healed. We are blessed.
Yes.
Praise the living God.
Amen.
The Bible says in Isaiah 11:1, O Israelites, I have loved you. Nimewapenda.
Yes.
Nimewapenda.
Yeah.
Na kwa sababu tumeombewa, basi tuamini kwamba upendo umekamilika pale msalabani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaomba kama tumeamini. It is done. John 19:30 says, it is finished. Yamekwisha. Kwa hivyo mimi nitaomba tu, lakini ujue kwamba yamefanya nini? Yamekwisha. Na Yesu anaambia wanafunzi wake, mtakaponiomba kwa kuamini munapokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wameomba, tumepokea.
Amen.
Utatoka hapo usikuwe na doubt. Tayari umepokea. Praise the living God. Tayari tumepokea.
Amen.
Kwa hivyo ninapoomba wewe amini umeshapokea.
Yes.
Praise the living God.
Amen.
Let's pray. Father, we thank you, Jesus.
Yes.
We worship you. In the book of Romans chapter 5 verses 8, umesema, my Father, you demonstrated your love that while we were still sinners, Christ, you died on the cross. Asante kwa sababu kureaffirm this, because today, Lord Jesus, we are set free, and whoever the Lord has set free, is free indeed.
Yes.
My Father, Lord Jesus, Bishop has taught us that by your grace, You are no longer in the grave. And by this Lord Jesus, you said by your grace in the book of Ezekiel 36, 25 to 27, that you will sprinkle water to clean our heart. Clean our heart today and give us a new heart in the name of Jesus. Father, we thank you this night. Tunakushukuru, tunakuabudu. Baba, tunyunyuzie maji. Tunyunyuzie maji sasa. Maji inayoweza kuosha machungu zetu. Maji inayoweza kututakasa. Maji ambayo inaleta tumaini, inayorejesha upendo. Wale waliopoteza upendo wakapokee. Maana wewe ni Mungu wa ajabu. Asante kwa sababu ya askofu. Baba alikuwa safiri aende nyumbani. This is the sacrifice John is speaking about. John anaongelea kwa Yohana wa kwanza mstari mlango wa 3. Anasema, what kind of a love is this? That the Lord Jesus Christ, the Father of heaven, has begot us. Akatuita wanawe. Askofu amesacrifice aende nyumbani abaki na sisi. Yesu, na wewe ukasacrifice kwa ajili ya maisha yake, kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu. Tazama familia yake, tazama baba yake nyumbani. Bwana Mungu wa majeshi anapojiandaa kuondoka hapa, tumemkabidhi mikononi mwako, ukamlinde Hosana, ukatembee na yeye, kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu. Shika mkono wake, usimwachilie barabarani, usimwachilie kule nyumbani, kwa sababu unastahili. Mbariki pamoja na nyumba yake, kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Joshua akasema, imefika wakati wa kuamua, mimi na nyumba yangu tutatumikia Bwana. Wanaisraeli mchague. Askofu amechagua nyumba yako. Hosana tumemweka katika mikononi mwako, ukatembee pamoja na yeye. Tembea pamoja na kanisa lako, tembea na watumishi wako wote, tembea na watoto wako Mfalme, tukazidi kukuona jemedari. Tunaomba kwa sababu wewe ni mwema, ukainuliwe ukatukuke. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini utatenda.
Amen.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Na wakati tuko katika hiyo
Yatatoweka. Nataka uamini. Na kama kuna sehemu ambapo unasikia ni chungu, weka tu mkono wako hapo wa kulia. Nahisi uwepo wa Mungu.
Maliza.
Nahisi uwepo wa Mungu. Nahisi uwepo wa Mungu.
Shusha uponyaji.
Nahisi uwepo wa Mungu.
Shusha uponyaji. Shusha uponyaji.
Yote alimaliza
Shusha uponyaji.
Baba anasema
yote msalabani,
Shusha uponyaji.
naalika Roho Takatifu.
Shusha uponyaji.
alimaliza yote,
You have done, Lord.
Shusha.
Kuna jamaa kwa mahali hapa ako na mgonjwa
Oh.
By your
yote
hospitalini.
power and your authority.
Oh.
alimaliza
Baba,
Oh, Jesus.
yote msalabani.
tunajua kwamba tukiamini
Everything you've done is at the cross.
ya kwamba
Ya maana
kule Pagathi kuna mgonjwa kule,
Believe in you, Lord.
Oh.
katika mkesha wa leo Jehova,
At the cross, at the cross,
Shusha uponyaji.
tunaamini ya kwamba yote ilisha.
at the cross.
Shusha uponyaji.
msalabani, yote
Shusha uponyaji.
Leta uponyaji mahali hapa Bwana.
alimaliza yote msalabani.
Shusha uponyaji.
Watu wako wameteseka Jehova.
Oh yes.
Yesu wewe,
Kwa nini Yesu ulikataa askofu asiende nyumbani ili ukamleta mahali hapa
yote alimaliza yote
Oh yes.
kwa ajili ya uponyaji ambapo ulikuwa umebeba?
msalabani,
Shusha uponyaji
Wacha uwepo wako ifanye kazi Jehova.
katika jina la Yesu.
yote
Jehova, nimesimama kama mtumishi wako
alimaliza yote
Oh yes.
na ninasema ya kwamba katika jina lako Yesu,
msalabani.
Ambapo imeingia kwa damu.
Tenda Yesu.
Msalabani. Nitasikia neno.
Tenda Yesu.
Sifa utukufu ziwe zako.
Tenda Yesu.
Sifa.
Yakusanye katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la
Hata kama ni yale imetumwa kutoka nyumbani, Yesu tunasema ya kwamba hata kama pepo amerusha mshale,
Ugonjwa yote
Yesu katembea juu ya maji, hata kama imetoka kule baharini.
Oh yes.
Baba, ulitembea juu ya maji, hayana mamlaka tena, hayana mamlaka tena, katika jina la Yesu.
Katika jina la Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Niko hapa, uniponye, niko hapa Bwana Yesu, niko hapa,
Thank you, Jesus.
Shusha ponyaji.
uniponye, niko hapa Bwana Yesu, niko hapa, uniponye. Bwana, hata kama nimelemewa na magonjwa, niko hapa, uniponye.
Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa uniponye.
Niko hapa, nimeyaleta yote kwako. Tenda mema.
Niko hapa
Bwana Yesu, hakuna jambo gumu kwako.
Shusha ponyaji.
Baba, 2018 sitaondoka jinsi nilikuja.
Oh yes.
Watu wako wakati wataondoka mahali hapa, Yesu, wacha watoke na upesi. Asante kwa chwale wako ambapo aliingia katika hili hema. Asante Jehova kwa wale walipanga ili kesa, ili mmoja aponye Bwana.
Oh.
Hata kama kunaye mjamzito aliye hapa Mungu, ambapo anahofia maisha yake ya kwamba akienda atabaki katika upasuaji.
Oh.
Ni wewe unapea wanyama mamlaka kuzaa bila kusaidiwa. Asante kwa sababu wewe unatenda. Tenda katika kila mmoja. Yesu, tunaomba, tunainua jina lako.
Tenda Bwana. Tunakuinua.
Wewe uliutenda wakati wa Israeli, hata leo Jehova Yesu tenda, Jehova tenda.
Tenda Bwana. Tenda.
Tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu
Yes. Kwa jina la Yesu.
Najua Bwana
yale madhabahu ambapo imeinuka ili watoto wadogo ndio wakufe katika nchi yetu Kibera, hii mji Jehova, watu wanasanya matanga kwa sababu ya maradhi.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunainuka. Waikata. Nakata. Tunakata.
Wale wamekuja kesa, tunakataa katika jina la Yesu.
Tunakata. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Wacha tufike miaka ambayo umeandika.
Yes.
Baba, ninaamini ya kwamba utatenda. Yesu tenda, Bwana tenda. Ninaomba katika jina la Yesu ambaye ni mkombozi wetu.
Amen.
Wacha tuseme amen. Thank you Jesus. Amen.
Nataka tu uombe hiyo, najua Bwana anatenda. As I want to welcome the man of God. Right, Pastor Venus. We need the revival of all churches.
Najua Bwana
Our people must be revived. Our churches must be revived. Oh!
atatenda,
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Mtumishi wa Mungu Pastor Binwes, karibu ukaombee makanisa zetu zote, ili wakati tunaanza uvuvio, coordination ikuwe moja.
Basi nyosha mkono mahali popote ulipo kwa ajili tuombe kwa ajili ya makanisa yetu yote, na tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tunasema ni asante. Ni siku ya asubuhi njema, tunakuja mbele zako Baba. Tuko hapa tumekusanyika kwa ajili ya kumega mkate huu Jehova, bali sisi sio tofauti, bali sisi ni mmoja katika umoja. Baba, tunaombea makanisa yetu yote Baba, ambapo mahali ambapo tumetoka, Yesu usije kuzibariki, onekana kwa kila makanisa yetu Baba. Tunajua wewe ni Mungu na tunapinga shetani ambaye anashuka na upanga, shetani anashuka na visirani, anashuka na matengano katika makanisa yetu Baba, katika jina la Yesu zikapate kushindwa. Shetani wa matengano Yesu akapate kushindwa. Shetani wa vita mbalimbali Yesu akapate kushindwa. Baba, tunaomba Jehova ukatukutanishe pamoja, acha tushirikiane pamoja. Ninajua kila mmoja ambaye ametoka kwa kila dhehebu lao, Yesu zidi kuwatawala. Tumekuja mahali hapa kama watoto wa mtu mmoja. Asante Bwana, maana ulikufa kwa ajili ya dhambi zetu na tumepona, maana ndio tunasherehekea asubuhi ya leo, maana ulishinda kifo. Baba Yesu, tunaomba Bwana ututawale, enda nasi, tembea nasi, kila mmoja mikononi mwako Baba. Naombea hata washirika wetu Baba, mbali wale ambao hawakufanikiwa kufika hata katika mkesha huu, wangali manyumbani, wengine wamedhoofika, wengine ni wagonjwa, wengine wameelemewa. Baba, ukazidi kuwatawala, mkono wako wa ushindi ukutane na kila mmoja. Baba, tunajua wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme. Endelea kututawala, endelea kutupaka mafuta, endelea kutuosha Bwana, maana wewe ni Mungu. Ninaomba nikijua Baba utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Thank you.
Last kabisa. Unajua hii nchi, watu wanaonanga hii nchi iko katika mkono ya wanasiasa, lakini hii nchi iko na kwa mkono ya watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna wale wenye wameangalia the news for the recent, our top politicians sasa wamekuwa wakitugroup. Mtu anasema mimi ni mtu wa pahali fulani, mtu fulani, ikifika wakati fulani we sahau upande huu, na hizo zinachocheanga vita. Itafika pahali mpaka nchi tutakosa fahamu, lakini sisi kama wana Kenya ambaye tumeteuliwa tufanye kazi ya Mungu, we want to coordinate with the work of God. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka tuombee nchi yetu ya Kenya Nchi ambayo iko na mazao. Hatutaki kukua kama Rwanda, hatutaki kuwa kama Congo, hatutaki kuwa kama Uganda, hatutaki kuwa kama nchi yoyote, kwa sababu this is a beautiful nation. And therefore I want to welcome the man of God.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Mwanadamu hawezi
Unatoa faraja ambayo
mwanadamu hawezi
haufananishi
haufananishi na kitu kingine,
na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine.
haufananishi na kitu kingine.
Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
mwanadamu, unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
mwanadamu hawezi kutoa, haufananishi na kitu kingine,
Haufananishi na kitu kingine.
haufananishi na kitu kingine.
Haufananishi na kitu kingine.
Eh, Baba, haufananishi
Haufananishi na kitu kingine.
kitu kingine. Hata sasa haufananishi na kitu kingine.
Haufananishi na kitu kingine.
Shama haufananishi
Haufananishi na kitu kingine.
Jaira haufananishi na kitu kingine.
Haufananishi na kitu kingine.
Nasema haufananishi.
Haufananishi na kitu kingine.
Baba Yesu, Mungu wetu, Mungu uishiye milele, inachukua nchi yetu hii tunaiweka mkononi mwako.
Ndio Bwana, ndio Bwana,
Baba, wewe ndio Mungu unaweza, unatenda kila jambo.
ndio Yesu,
Baba, simama na nchi yetu ya Kenya.
ndio,
Baba, simama hata na viongozi.
ndio Yesu,
Mungu wangu, onekana ndani yao Bwana, onekana ndani yao Bwana, onekana ndani yao Bwana, onekana ndani yao Bwana.
ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Bwana, ndio Yesu,
Wewe ndiye Mungu unaweza, wewe ndiye Mungu unaweza kila jambo.
ndio Bwana, ndio,
Kila kiongozi mkononi mwako, kila kiongozi mkononi mwako, ili Bwana usimame naye, ili Bwana usimame naye, nchi yetu jumla usimame nayo.
ndio Yesu, ndio Bwana, ndio, ndio Yesu, ndio, simama, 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 ndio,
Baba simama nao, Baba simama nayo, Baba simama nayo. Ninajua Mungu anaenda kutenda, najua Bwana anaenda kutenda.
ndio,
Mkesha huu Bwana iwe mkesha ya kusimama nao, iwe mkesha ya kusimama nao, iwe mkesha ya kusimama nao.
haleluya.
Baba, najua unaenda kuonekana. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Sitafa moyo, ninajua wewe uliniumba umwaminifu.
Wow.
Kazi uliyoanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza.
Wow. Haleluya.
Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita umwaminifu.
Ni mwaminifu,
Kazi uliyoanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza.
na kuamini utaimaliza, na kuamini utaimaliza, na kuamini utaimaliza,
Oh, na kuamini utaimaliza. Oh, na kuamini utaimaliza. Baba, na kuamini utaimaliza.
na kuamini utaimaliza, na
Yesu, na kuamini
What I've learned. Kumbe kitu ikikawia sana, kitu inakuwa kizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Ai! Na naamini Yesu kazi aliyoanza maishani mwetu yeye ataikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Hey, wakati tulikuwa katika hali ya kupanga kesha, tukasema what we need in the kesha of today, tonight, tukasema tunataka maombi sana, na I've seen God has done it perfectly. Pigia hii makofi mazuri. Alafu again I want us to give these guys. Unajua niko na zawadi yangu, na zawadi yangu mimi mtapata baadaye, lakini I want to appreciate you for the good work you are doing. You are doing it heartedly. Hamjaweka madoido, hamjaweka maringo, yani you are doing it heartedly. Pigia hao makofi mazuri. Oi! Have you learned something from these guys?
Yes.
I always tell Linda, Linda, kitu siingie ndani yako ukaanza kujivuna. You are a real messenger of God. This is a pastor. This guy is a pastor. This guy is preaching. Na ndio maana wakiimba wanaimba hata magoti wanaweza kupiga. Pigia hao makofi jamani. Can something good come out of these guys? Na Mungu awabariki. Nisiwasifu sana mpaka tena mwanze kusema sasa sisi. Unajua? Pigia hao makofi jamani. Alafu before I welcome the press, pigia Bishop makofi. Kama unataka mwenye amefunguliwa tonight, kama unataka mwenye alikuwa amefunguliwa tonight to give the word, is this man. Pigia makofi. He has done it perfectly. Aye. Can something good come out of this place? Can something good be seen out of Kibera? These are the product of Kibera. Bwana Yesu asifiwe. Injili yake alianza Kibera. Alianza uinjilisti ya door to door. Mpaka sasa Mungu amempeleka, amekuwa the father of all nations. Pigia makofi Bwana. Alafu tena tunakuanga na unajua tuseme tu kweli, si ndio? Tunakuanga na tabia nyingine ya kulala. Pigia wazee makofi leo. Piga, piga, piga makofi Bwana. Hamjalala. Hamjalala jamani. Sasa niseme mlilala, hamjalala. Pigia makofi. Ai. Usingizi inakuanga hapa. Sijui kwa sababu ni bishop alitoka hapa akawapatia uwepo. Akasema mtalala hapa. Alafu the last mjipigie makofi. Kumbe tulikuwa na watu wenye walikuwa wanatamani ibada ya kesha. Sisi tukajiuliza hii tunaweza postpone, tukasema no, we cannot postpone. Let the people who will be there to be. Na tukaona watu wajalala. Kumbe Mungu anajua kuchagua. Akaambia Gideon.